Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini.
Nimekuheshimu kama mjomba wa hii familia.
Nimekuheshimu kama familia.
Hivyo basi nilikuwa nakwambia nahitaji ndoa yangu ifungwe haraka haraka sana, tena kwenye tarehe za karibu karibu kabla ya Krismasi.
Nilikuwa ndoa yangu ifungwe haraka tena kwenye tarehe karibu Krismasi.
Na pia nahitaji utupatie baraka zako zote.
Nilikuwa pia utupatie baraka zote.
Kakae na familia yako muongee.
Kakae na familia yako.
Mimi nataka unitafutie mganga, mganga wa kweli kweli. Na ikiwezekana anifundishe mimi uchawi, anifundishe nifanye mimi mwenyewe.
Mjomba, unaupenda uchawi? Utakusaidia nini uchawi?
Kwa sababu mambo yangu hayaendi, hayaendi. Kila nikiwaendea waganga hawa nifanyie mambo yenyewe hayawi.
Sasa unafikiri ukiwa mchawi ndio utafanya mambo yako? Unaweza kuwa mchawi na mambo yako yasiende vile vile, tena ukawa maskini wa kutupwa mjomba. Kwani usibaki tu mjomba na mambo yako?
Ngoja kwanza, wewe hujui, mimi mtu mzima, wewe hujui, wewe bado mtoto mdogo, hujui dunia. Unaona bwana? Huyu Ibra kakako huyu. Huyu mimi ndo ananiumiza kichwa huyu. Yaani ananiumiza kichwa kweli kweli.
Mjomba anakuumiza kichwa kivipi?
Juzi hapa. Wewe ulisikia kakako anataka kuoa sijui kuolewa na jini, si ulisikia? Sasa hilo jini hilo limenilazimisha mimi nikubaliane na hilo jambo.
Nilisikia sana hizo habari.
Ibra aoe jini. Wewe unaona jambo zuri hilo?
Wangu, yani familia tunakuelekea kubaya mjomba. Tunakuelekea kubaya mjomba.
Mimi nilipinga hilo jambo, lakini lile jini limekuja live bila chenga kabisa hivi, linanilazimisha mimi kama mjomba nikubaliane na hilo jambo. Wewe unaona hilo jambo liko sawa?
Sana wewe ukaamua nini mjomba?
Mbele ya jini nitasema nini sasa? Nimekubali.
Ukakubali?
Mimi nimekubali, lakini nimekubali kinafiki. Ndio maana nakwambiaje, nitafutie mganga, yani mganga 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 kweli kweli, anifundishe mimi uchawi, nipambane nalo jini hilo.
Yaani mjomba ulivyokazania kuwa mchawi. Sasa mimi nakwambia sijui mganga aina yoyote zaidi ya yule nilokupeleka mjomba.
Basi kama una mganga basi wewe nenda zako bwana, nenda zako bwana.
Mjomba naye mambo yake.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Alkia. Ndugu yangu unalala muda wote. Kwani wewe una mimba? Una mimba au unalala muda wote? Ha? Unalala tu ovyo, unalala tu. Mwisho wa siku zipite kunguru zikubake bure. Nisikilize. Hakikisha unajiandaa. Yaani ndoa tayari iko tayari. Yaani ndoa iko serious. Safari ujinini?
Kariakoo?
Hmm?
Toka lini wewe na Kariakoo? Ah. Baba, mama, shangazi, mjomba, wote nawaona. Nikiwa hesabu yani sipati picha jamani.
Hivi we Ali, mimi ndo nimechanganyikiwa au wewe ndo umechanganyikiwa? Sio kama mimi ndo nazidi kujivuruga akili au wewe ndo dishi limeyumba wewe. Sababu nakuelewesha kuhusu ndoa kwamba ndoa imekaribia na mjomba analitambua hili. Kwa hiyo ujiandae, twende huko ujinini tukaruke mapiano.
Ngoja, ngoja, ngoja. Gari imezima. Gari limezima. Gari limezima, limeenda limezima.
Hapa gari imewakia kwenye gia. Tena imewakia kwenye mteremko. Wewe inaonekana akili zako haziko sawa. Wewe si umeiba cha nani wewe, umekutoa akili wewe. Yaani mwanzo mimi nilijua akili zangu ndo zimechanganyikiwa. Kumbe wewe dishi ndo limeyumba. Yaani wewe kuna mtu kabonyeza button wewe. Lakini hivi watu hawakuonei huruma kweli wewe kufanya uwe kweli taira taira chizi wewe.
Nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Is coming now home.
Jamani, siendi mimi jamani, nyumbani siendi.
Wala haujachanganyikiwa. Mimi ndio nilomfanya hivyo.
Kumbe mimi akili zangu ziko sawa eh? Kwa umemharibu huyu, akili zake zimekuwa kama antena, kiantena antena. Yaani umemyumbisha dishi.
Kwa sababu amekiuka masharti yangu niliyomwambia. Ndio maana nikaamua kumfanya hivyo.
Sawa wife, hata kama umemyumbisha dishi, huyu hawa ndio wanaotegemea mimi kwenye sherehe wanishereheshe. Hawa ndio wategemea mimi waruke mapiano kwa kwenu kwa sijui nini sijui nini. Sasa haya ataruka nani mapiano? Nani atakuwa DJ? Wakati wewe ushamtoa uchizi huyu, ushamweka akili zake zimekuwa no signal. Tunafanyaje? Unamsaidiaje?
Usijali, nitajua mimi cha kufanya.
Yaani sisi hali kwenye haya majini sisi tumepuyanga tumeyakanyaga. Acha tuendelee kuteseka tu hivi. Sasa nini na wewe?
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani,
Karibu, karibu. Asante. Wiki. Karibu wifi yangu.
Safi mzima?
Mzima.
Habari za hapa?
Salama kabisa wifi. Karibu, karibu ndani.
Ah, asante.
Dadako nimemkuta?
Dada hayupo, ametoka.
Maana nilikuwa nina shida naye sana.
We, dada ametoka.
Du.
Ulikuwa na shida gani?
Ah, basi tu kuna issue nitaka niongee naye. Wewe hata ya kuhusu. Ningemkuta mwenyewe ingekuwa vizuri zaidi.
Basi sawa. Yaani wifi, nashukuru Mungu hata umekuja kwa kweli. Maana nilikuwa na mpango wa kuja huko kwako.
Kuna shida gani?
Wifi. Mimi nilichokuwa nataka nikwambie, hivi unajua mjomba ananitaka.
Mjomba gani?
Mjomba wetu huyu, mjomba wake na Ibra, mjomba wako wewe.
Unasemaje wewe?
Yaani wifi kabisa. Mjomba mimi kanitongoza, ananiambia ananitaka. Na kumbe chanzo cha mimi ndoa yangu kubomoka ni yeye. Kaongea kabisa ukweli.
Wewe nice nice. Muogope Mungu nice. Nice wewe ni nyoka ujue. Hivi unajua ni ndumila kweli? Eh? Yaani wewe umekosa cha kuongea mpaka umzingizie mjomba wangu eti anakutaka, anakutongoza. Inakuingia akilini kweli?
Yaani mimi wifi sio kwamba naongea kwa ubaya. Unajua ni mwanamke mwenzangu. Kwa sababu naipenda ndoa yangu na ni kweli mjomba kaniambia, nikasema ngoja nimwambie wifi, nione wewe wifi utanisaidiaje, kwa sababu kabisa mimi mjomba kaniambia ananipenda.
Makubwa. Nice acha uongo.
Kabisa, haki ya Mungu wifi.
Nice acha uongo. Alafu nice wewe ni msambali, unataka kuisambaratisha familia yetu ujue. Yaani umeivuruga kwa mambo yako ya ajabu ajabu, sasa unataka kuingia kubaya nice. Acha uongo. Mjomba wangu mimi anawezaje kukutongoza yeye aliyakuwa anajua kabisa wewe ulikuwa mke wa Ibra?
Sasa mimi ndo hapo ninaposhangaa wifi, kwa sababu mjomba mimi kaniambia mambo mengi sana ambayo yeye kumbe ndo chanzo, ndo amesababisha mimi niweze kuachana na mume wangu.
Yaani nice
Kaniambia mambo mengi wifi.
unajua unanishangaza. Tena unanishangaza sana. Hizi ni habari za za kunistaajabisha ujue. Mjomba anajua kabisa wewe ulikuwa mke wa Ibra. Alafu leo hii eti aje akutongoze wewe. Nice acha uongo. Hebu acha uongo, ongea kitu kingine.
Jamani wifi, najua huwezi kuniamini, lakini haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi mjomba kanitongoza. Ananiambia anataka kunioa, Ibra anakufa.
Anakufa yeye Mungu. Yeye ndo anayepanga kifo. Eh? Hebu acha Nice kutaka kuifarakanisha hii familia. Umeshaivuruga vya kutosha. Hebu tuache Nice. Tuache na familia yetu. Hao waliotutendea yanatosha Nice. Kwa nini wewe unakuwa mtu wa ajabu namna hiyo? Eh? Mjomba kabisa hivi kwa na heshima zake ile.
Wifi, kwa sababu tu hujamjua huyo mjomba. Ila mimi sijajua ni siku gani ambao mimi Mungu na mimi atanipa nafasi nikaaminika katika familia yenu. Maana kila ninaloliongea mimi muongo, mimi nasambaratisha. Laiti ungejua mimi upendo nilionao katika hiyo familia yenu. Basi tu.
Mnafiki wewe. Una upendo na familia yetu sisi? Tena najuta. Kwa nini hata nilikuja humu ndani? Kwa heri.
Bwana wifi, usifanye hivyo. Mimi nakwambia ukweli wifi yangu.
Kwa heri. Yaani wewe.
ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita walusimu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imempoza. Tamaa, Tamaa.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, za kutoka huko.
Salama tu za hapa mjomba.
Hapa safi.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa.
Za siku mjomba, tujaonana muda mrefu.
Ila kuna jambo mimi unanikera siku hizi.
Nini mjomba tena?
Juzi mimi nilikuja nyumbani kwako pale. Nikakutana na huyu mpumbavu mwenzio huyu Ibra.
Ibra.
Hatukukukuta wewe. Hii mara ya tatu nakuja kwako pale sikukuti.
Sasa mjomba.
Ngoja kwanza. Mimi najua wewe unachokifanya siku hizi. Najua. Sasa mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Ile sio kazi. Ile sio kazi, ile ni starehe. Tafuta kazi ufanye.
Mjomba. Lakini mimi mbona unanionea mjomba, mimi siko huko unakofikiria.
Tafuta kazi ufanye, ile ni starehe, sio kazi. Wewe. Nataka kuniletea matatizo. Hivi nyote mna shida gani lakini nyinyi kunisumbua sumbua tu mimi hapa?
Yaani mjomba kila siku ni lawama lawama, ndio maana mimi sipendi kuja kwako saa nyingine.
Haya, sema kilichokuleta. Unataka hela, unataka hela hivyo. Mimi hela sina, unajichekesha chekesha tu kama chizi kwa unajalala jipya.
Mjomba. Naona umevaa kanga vipi?
Mimi naye bwana wewe.
Sijakuzoea hivyo mjomba wangu.
Sasa kwani kuna shida gani?
Au umeoa?
Hamna, hii kanga si ya yule shangazi yenu niliotimuaga kipindi kile. Sasa aliacha huko vingongo vyake aliacha mara moja moja na vaa, kwani kuna shida gani?
Mjomba.
Si nimezinunua mimi. Mimi ndo nilimnunulia hizi kanga. Kwani nikivaa kuna shida gani?
Sijakuzoea hivyo mjomba, nimekuzoea kukuta na msuli mjomba.
Mimi kajua sijui kitu gani bwana. Nimevaa, kwa hiyo ndio kilichokuleta hicho, kuja uangalie nimevaa nini.
Mimi mjomba hata akijanileta hicho. Mimi nimetoka kule kwa yule aliyokuwa wifi yangu yule.
Ule alikuwa mke wa Ibra. Yaani bado tu mna urafiki.
Hapana, mimi nilikuwa na shida na dada yake. Nimeenda pale mjomba. Maneno aliyoniambia mjomba.
Kakufukuza.
Bora angenifukuza ningejua moja. Kitu alichoniambia nimeishiwa pozi.
Kakwambia nini tena?
Eti wewe unamtongoza?
Kasemaje?
Mbona umeshtuka mjomba au kweli?
Mtoto mpumbavu kweli yule. Yaani kaja kukwambia wewe kabisa kama mimi nimemtongoza.
Ameniambia hivyo, amesema mjomba wenu ananitongoza na wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote. Mjomba, ni kweli?
Ina maana wewe umemsikia vizuri au
Kwa hiyo maana mimi ni kiziwi? Sio kiziwi mjomba, nimesikia kila kitu alichoongea. Na mpaka nimeondoka hata hatujaelewana.
yule anataka kuifarakanisha hii familia? Mimi sasa nikafanya ujinga kama huo. Mimi mtu mzima tena najiheshimu. Nitafanyaje ujinga kama huo mimi?
Lakini mjomba, hivi isije kaa kweli umemtongoza afu unajibaraguza tu hapa.
Hakuna. Mimi siwezi nikafanya upumbavu kama huo bwana. Mimi mtu mzima. Najiheshimu, najitunzia heshima yangu mimi. Naweza nikafanya ujinga kama huo mimi?
Unataka kuniambia Nice ametunga tu hichi kitu?
Katunga tena katunga kweli kweli. Wewe ulikuwa mtandike makofi. Anamsingizia mjomba wako hivyo hapo unamchekea chekea tu. Ungemtandika makofi.
Maana nimeishiwa na pozi mjomba. Yaani nimeishiwa na pozi, yaani mpaka nikajuta kwa nini nilienda pale.
Na usiende tena, usiende tena. Kwanza mimi si nikukataza wewe kuwa karibu na yule, ulienda kufuata nini?
Kwani mjomba mimi nilikuwa na shida naye yule? Nilikuwa na shida na dada yake. Sikuwa tena namfuata yeye, yeye kanikuta tu pale ndio akaanza kuniambia hayo maneno.
Tena ushamtibua. Habari gani za kijinga jinga? Nimekwambia achana naye kabisa.
Nishamtibua huyu.
Yaani huyu mtoto huyu anasumbua kichwa changu mimi namna hii kweli? Mtu mzima kama mimi ananisumbua namna hii kweli? Yaani kila ninachofanya sasa leo ndo mwisho wake. Leo ndo mwisho wake. Yaani mama yake mzazi huko aliko huko ajiandae kumpokea mwanawe. Kenge namtoa roho.
Yaani ili panga hili. Hili panga hili. Yaani namfyeka ile mbali. Wow. Nimeshindwa kumuua kwa waganga. Mbinu zote nimejaribu kumloga, kufanya nini, zote zimeshindikana. Sasa leo nafanya live, hakuna uchawi wala hakuna kuloga. Nafanya mwenyewe. Yaani kama mchawi leo nakuwa mimi mwenyewe. Hili panga hili namfyeka. Yaani kwanza kija mbele kwanza namtairi kwanza, alafu namfyeka ile mbali. Babu kabisa. Subiri sasa one. Akija hapa siulizi. Akija hapa kwanza namdanganya kuna mizimu, tunatambika, fumba macho. Akifumba tu kenge wa blue. Mwana mtoka babaya yule. We Ibra! Ibra! We Ibra we! Takuja tu hapa. Mpumbavu mimi hapa. Mimi nimehangaika. Ibra! We Ibra we! Hebu njoo hapa.
Mjomba.
Mimi nimekuita hapa. Na kama nilivyokuwa nakueleza awali, kwenye ukoo wetu sisi kuna mizimu. Na swala la matambiko mjomba tumelisahau muda mrefu sana. Sijui unaelewa hiyo.
Naelewa mjomba.
Ehe, sasa mimi nimekuita hapa kwa sababu mizimu imenijia mimi na nilaumu kama mjomba, swala la matambiko mimi nalipuuzia. Nimekuita hapa nikufanyie tambiko. Nikufanyie tambiko sababu naona kabisa mjomba unaweweseka, yani unaweweseka weweseka tu hujielewi. Kwa hiyo mimi nimekuita nikufanyie tambiko. Umenielewa?
Mjomba nakuelewa sana. Na kwa swala la tambiko, na ndio maana niko makini kulisikiliza. Mjomba, mimi niko tayari hilo tambiko kunifanyia. Ukitaka hata sasa hivi tulifanye.
Hilo tunalifanya sasa hivi.
Ah, sasa hivi eh? Sawa mjomba, huenda mizimu imechukia, imekasirika, imeghadhabika, tunashindwa kuendelea na mambo yetu.
Ndio. Sasa hilo tunalifanya sasa hivi hilo. Yaani sasa hivi tunalifanya hilo. Alichelewi hilo.
Sasa
Sasa fumba macho, fumba macho, fumba macho sasa fumba.
Sawa mjomba.
Umefumba macho vizuri?
Mjomba, hapa sioni, naona giza tu.
Hivyo hivyo hivyo.
Yani sio mjomba, sio dada, sio ndugu, si jirani, kwa kiasi kile. Una nini wewe? Una nini bla? Una nini wewe? Una nini? Una nini wewe? Una nini bla? Una nini wewe? Una nini?